Zogola, manager wa Alliance Ginneries, lakini pia ni katibu wa chama cha wanunuzi wa pamba Tanzania inayojulikana kama Tanzania Ginners Association. Mwandishi wa habari, ni kwamba ni kweli miaka yote tunapigania tija, na watu wanasema tuende kwenye mafunzo ya kufundisha mkulima jinsi ya kilimo bora, wekeni dhana za kilimo na mambo mengi tu, lakini tulisahau swala la udongo. Ni ardhi yetu imetumika muda mrefu. Hivi karibuni bodi ya pamba imekuja na teknolojia nyingi tu, pamoja na ukiweka mfumo huu wa BBT. Lakini kikubwa ni kwamba bodi ya pamba ikajikita kwenye kuangalia afya ya udongo, na teknolojia ya kutengeneza mbolea ni muhimu sana. Tumeshuhudia wilaya kama Igunga ambao kasi hii ilifanyika kwa umakini sana na uwekezaji mkubwa sana. Bodi wamekuja na teknolojia ya kutengeneza mbolea hai ambao ndani ya siku 21 unapata mbolea yako, siku 15 mbolea imeiva na unapeleka vijijini. Lakini pia kuna teknolojia ambayo imekuja ya biochar, ambapo mara nyingi tulikuwa tunaambiwa masalia ya pamba kata choma, lakini kumbe sasa hivi ndio chanzo nzuri ya kutengeneza kurutubisha ardhi yetu. Kwa hivyo sasa hivi hii elimu iko vijijini, lakini sio biochar peke yake, kuna bokashi pia ipo inafanya kazi, lakini wakulima pia wanafundishwa. Kwa hivyo niseme tu kama haya ni interventions nzuri sana ambayo board amekuja nayo, na sisi kama wanunuzi wa pamba tumeona tija, na sisi pia kwa wale ambao tumepewa kama wale vijana wetu wa BBT, na niseme tu kama kwa kiwanda changu cha Alliance Ginneries, sisi tulianza jambo hili mapema sana, lakini pia nishukuru bodi ya pamba kutuunga mkono na ili jambo ambao tulianza kama mdogo mdogo, sasa hivi imesambaa nchi nzima, na nina uhakika tutaiona tija kwa sababu tunaangalia afya ya udongo. Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba kwa bahati nzuri mimi ni mshiriki kwenye swala la BBT, na hapa nilipo tulianza msimu tukiwa na watumishi 147 ambao kwenye maeneo ambao tulipewa kufanyia kazi under programu ya BBT. Wamefanya kazi nzuri, na mwaka huu pia tumekaa kwenye kikao chetu juzi, tukaa kwenye kikao cha na bodi ya pamba, na niseme tu niwapongeze bodi ya pamba kwa kuja na kuona kama hili program iwe endelevu. Tumepewa maeneo tena na pia tutapewa vijana. Hawa vijana kazi kubwa ambayo tunafanya ni kuhakikisha kwamba wamewezeshwa kuwafikia wakulima, wapewe usafiri, wapewe mshahara, lakini pia tushirikiane nao kuienzi ile teknolojia ambao wanaofanya, kama sisi kama ambao tunawawezesha kufanya kazi hii. Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba kwa bahati nzuri mimi ni mshiriki kwenye swala la BBT, na hapa nilipo tulianza msimu tukiwa na watumishi 147 ambao kwenye maeneo ambao tulipewa kufanyia kazi under programu ya BBT. Wamefanya kazi nzuri, na mwaka huu pia tumekaa kwenye kikao chetu juzi, tukaa kwenye kikao cha na bodi ya pamba, na niseme tu niwapongeze bodi ya pamba kwa kuja na kuona kama hili program iwe endelevu. Tumepewa maeneo tena na pia tutapewa vijana. Hawa vijana kazi kubwa ambayo tunafanya ni kuhakikisha kwamba wamewezeshwa kuwafikia wakulima, wapewe usafiri, wapewe mshahara, lakini pia tushirikiane nao kuienzi ile teknolojia ambao wanaofanya, kama sisi kama ambao tunawawezesha kufanya kazi hii. Ukiwapeleka vijijini na usipowalipa mshahara kwa wakati, usipowapa vitendea kazi, nina uhakika hawezi kufanya. Kwa hivyo sisi wanunuzi wa pamba tunahakikisha kwamba moja ya vitu ambao majukumu ambao tumepewa ni kuwawezesha vijana wafanye kazi, kwa tuwape nyenzo za kazi, usafiri, pamoja na hizo vifaa ambao vinahitajika ili watengeneze mbolea. Moja ni kama yale mapipa yanahitajika, lakini pia jinsi ya kuna vitu vingine vidogo vidogo vya kununua sisi. Kwa hivyo kinachohitajika sisi huku vijijini, hao vijana wetu wa BBT wajenge mahusiano mazuri na wakulima, right, kuanzia kulima pamba ile, kupalilia, kuhifadhi, mpaka kuhifadhi na kupeleka gurioni. Waweke pamba kwa hali nzuri ambayo inaweza kusaidia hata sisi ambao tunachambua pamba.
Ukienda kwenye viwanda vyetu utapata rundo ya mchanga. Sisi hatununui mchanga wala hatutaki mchanga ili tukajengee, hapana. Kwa hivyo niseme tu, mwisho wa safari wanaopata hasara mwisho ni sisi, kwa sababu mimi nimeingiza pamba hapa ndani kama pamba, lakini matokeo yake ni kumbe nimeingiza pamba na mchanga. Mchanga sina mahali popote pa kutenga. Kwa hivyo wanatutengenezea hasara ambao sio lazima. Lakini kingine pia wanatuletea hasara kwa sababu tutaenda kuchambua hiyo pamba kwenye mashine ambao kibuli tutatumia vipuli vya gharama. Lakini pia kingine ni kuchelewesha uzalishaji, kwa sababu pindi pamba efficiency ya mashine inapungua, kwa sababu unaweka kitu ambacho mashine ile haijatengenezwa kufanya hiyo kazi ya kuchambua mchanga.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.